Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Cheza katika hatua makundi. Mechi hii ni lazima tunaenda kwenda kumshughulikia TP Mazembe. Tuliahidi, tulisema Mazembe tunampiga nje ndani. Kumpiga nje ndani tafsiri yake manake tushamchinja kwa Mkapa, tushamuonyesha kaburi lake. Kwa msiba ambao tunaandaa nao kuwasafirisha mpaka TP Mazembe pale Lubumbashi, tutaenda kuzika. Wenyewe watachagua kaburi gani ambayo itakuwa ni size yao, liwe futi 2 au futi 3. Wakishazikwa ndo watafahamu kwa sisi ni kubwa Yanga. Tunataka tuongoze kundi hili, dunia ifahamu, Afrika ifahamu na Tanzania ifahamu kuwa timu kubwa katika ardhi ya Tanzania ni Yanga. Na Yanga hiyo maana yake lazima ionyeshe. Brother, tumerudia tena. Katika timu zote ambazo zinacheza hatua ya makundi kombe la shirikisho, hakuna timu ambayo yenye medali nyingi za CAF kama Yanga. Katika timu zote, katika mujibu wa takwimu za CAF, hakuna timu ambayo inacheza mpira mkubwa kuliko Yanga. Kwa mujibu wa CAF, timu ambayo imefunga magoli mengi katika za nyumbani hakuna katika kama Yanga. Si umeelewa? Hiyo maana yake itakuwa ina maana kubwa zaidi ni kama tukaenda kumshughulikia Mazembe. Mazembe wenyewe, Dakota Dalavida yuko kule Kongo. Mazembe wenyewe wanapata hofu, wanaogopa. Wanaogopa kukutana na Yanga. Ni bora wakutane na Israeli mtoa roho watamsamehe kuliko kukutana na Yanga hii. Yanga hii ambayo ina uchu wa mafanikio ambayo miaka ya nyuma imekosa. Mafanikio hayo ndio wanataka wachukue njia kama TP Mazembe ndio njia ya kwenda kule. Kaka nakwambia mashabiki wameamua, timu ipo na wao wapo. Tunaenda Kongo, tunaenda Lubumbashi, tutawaambia sisi ndio mashabiki ambao wa Tanzania, za Tanzania. Timu ambayo inapenda mpira katika za Tanzania ni Yanga. Mashabiki wanatoa 700,000 wanaenda Lubumbashi Kongo kwenda kusupport timu yake. Mashabiki wanatoka hapo wanaenda kule kushangilia. Tutaenda 100, lakini tutajazana, tutapiga ile shangwe ni zaidi ya mashabiki 60,000 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutaonesha sisi kubwa wetu ni nani. Kaka, ndugu yangu nakwambia ukweli. Yanga msimu huu imezamilia. Umemwona tajiri wa mpira duniani kwa sasa, Garibu, ameahidi leo kwa ni lazima kombe la shirikisho lazima tuchukue. Hiyo manake ameweka manake ahadi. Tajiri yake ahadi manake nini? Anafahamu kwa lazima wachezaji bora, wachezaji wa sehemu pazuri, wapate posho, wapate mishahara. Garibu anaweka ahadi hiyo, usifanye masiala kaka. Umeelewa? Tumesema msimu huu tusipochukua kombe la shirikisho tumekosa, tumechukua medali ya CAF. Tukikosa hivyo vitu vyote, hadhi ya Tanzania nchi hii ina kila sababu bendera kuweka nusu milingoti kuomboleza, kwa sababu tuna kikosi bora cha Yanga zaidi ya miaka 50 70 iliyopita hakuna kikosi bora namna hii. Kikosi cha mwaka 70 ambacho kinadhulumiwa na Sante Kotoko na shilingi sio bora kuliko hiki. Kikosi cha mwaka 2014 15 cha Hans Putin chamba kamba kampatena sio bora kuliko kikosi hiki, ni bora kuliko vikosi vyote. Kwanza imechukua vikombe vitatu ambao amechukua Tibo katika ligi ya Tanzania. Ndio kikosi ambacho kimempiga Simba mechi nyingi kuliko kikosi chochote. Kikosi hiki ambacho ndio kimeingia hatua ya makundi kombe la shirikisho kuliko kikosi chochote. Kikosi hiki maana yake kilifanya proper transformation, uchaguzi nini, mabadiliko ya uhalisia, sio ujanja ujanja kama ya Mo, hapana. Wameweka strategic, wameweka proper transformation, wakachagua viongozi, wakaweka mifumo. Kikosi ni bora namna hii. Kwa wana Yanga wana kila sababu kujidai kwa kikosi hiki. Ndio maana unakuta jezi ya Yanga shilingi 50,000 asubuhi saa 4 kabla hajatoka kanisani jezi imeisha. Ndio kubwa wa Yanga kulinganisha na hizo timu zingine.
Mwalimu, Mazembe wamesema wamejipanga kulipa kisasi. Fiston juzi alienda live Insta akasema kwamba kule Mazembe sasa hivi wamejipanga kulipa kisasi, japokuwa hawataenda hatua inayofuatia, lakini wanataka kulipa ile fedha ambayo mliwafanyia Benjamin Mkapa.
Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kokote duniani usimpe mshauri mtu ambaye amepata mimba. Mtu kabla hajapata mimba atakompe ushauri asipate mimba. Kaka, Mazembe ashapata ujauzito unatupa shauri sasa hivi sisi ndio kipa kisasi. Yaani watu ushapata ujauzito pa kisasi sisi Yanga hii waambie kisasi. Kaka, sisi tunapenda kisasi kwa mtu yote duniani. Yaani kutuambia sisi kisasi, muulize Monastiri. Monastiri alikuja hapa. Kule kwao walifanya ujanja ujanja. Yaani Kibangala anachezewa alafu anampa mkono mchezaji akakataa. Akaja hapa tukamwambia tutamalizana nao tutaipa kisasi. Kisasi ambacho hapa Monastiri kilichokipiga ni kikubwa mno kuliko ushauri kufanya. Sasa Mazembe wasitangazie sisi kisasi. Yaani sisi ndo tunapenda vita kuliko timu yote duniani. Yaani kutuambia kisasi tunamdunda pale pale mbele ya Moses Katumbi pale pale uwanjani kwao, tunawadunda, tunashangilia, tunaongoza kundi na tunaanza mdogo mdogo mpaka Dar es Salaam.
Lakini mwalimu, rekodi ya timu za Tanzania katika uwanja wa TP Mazembe si nzuri.
So timu za Tanzania sema Simba, yani rekodi ya Simba kwa uwanja kwa Mazembe ni mbovu, sio kwa Yanga. Kwa sababu Mazembe Timu ambayo ameonea kwa itikadi za Tanzania ni Simba. Timu ambayo amefunga magoli mengi ni si Braza amekuja hapa amepigwa chuma tatu. Umeelewa? Sisi tumeenda pale maana tumesema sisi ndio na kikosi bora kuliko Mazembe. Kuthibitisha kwa hilo, tunaenda kumshughulikia Mazembe pale pale kwake. Tunamchinja pale pale kwake. Yaani tunamchinja pale pale kwake. Hiyo ni lazima, yani atake asitake.
Kwa maana ya kwamba litakuwa ni somo kwa timu nyingine zinazoenda pale kutoka Tanzania.
Hiyo sio ni somo. Unajua mnaweza kufundisha somo mtu asielewe. Hiyo maana yake tunasema hiyo hii tunahitaji kitaalamu. Yaani tunaita itikadi, yani wanataka kufahamu kwa timu zote za Tanzania itikadi yao ikija hapa wanakudunda njenda. Hiyo tutafanya jambo kubwa kwa sababu sisi tunapenda sifa. Yaani ujue timu ambayo inapenda sifa katika nchi ya Tanzania ni Yanga. Ndio maana ukutana mechi ya mtani na mdunda Simba nje ndani kwa sababu tunapenda sifa. Sisi tunapenda sifa na mashindano yao kwa sababu sisi ndio timu kubwa katika nchi ya Tanzania kuliko Simba. Kwa lazima tumdunde kule Mazembe ili tuonekane za Tanzania timu kubwa ni nani? Ni si hao wa Kongo wakija Tanzania wajue timu kubwa ni ngani, nani? Ni si hata Mazembe alikuja hapa kucheza na Simba Day. Kama nakumbuka kiongozi wao walisema tunaifahamu Yanga ndio timu kubwa kuliko timu hiyo. Hii ujue ukubwa wa Yanga unapokutana naye ni lazima ikushughulikie blaza. Mazembe ni halali yetu. Mazembe ni lazima tumchinje, yani atake asitake. Tumesema uwanja Mkapa ni msitu, si ndio? Lakini Lubumbashi ni machinjio.
Mwalimu, kuna dhana ya kwamba timu ambazo zinashika nafasi ya pili kwenye kundi huwa kidogo zinakuwa mchekea, na hii pengine ndio sababu inayofanya Yanga kutaka kuongoza kundi ili wapate urahisi kidogo wa kutoweza kwenda nusu fainali. Dhana hii kwako iko vizuri ama una